Jina naitwa Nyangusi Seriamu Sipitei, katibu kitongoji cha Ngirgir. Tuna shida ya maji, na kweli hapa maji tunayokunywa tunafuata Nanja, na Nanja sasa hivi pameharibika maji. Maji yaliyopo Nanja hapa sasa hivi ni yaani yameharibika kabisa, hata mbuzi, ng'ombe hawezi akanywa yale maji kwa sababu yameharibika kabisa, na tunahitaji msaada. Tunaomba serikali ya Tanzania ya mheshimiwa mama wetu atusaidie maji. Sisi hapa wananchi wa kijiji cha Losimingori, yaani tunateseka na maji sana, tunafuata mbali karibu kilomita 25, lakini hata hivyo maji tunayefuata huko yaani hayafai. Ng'ombe wenyewe hawanywi, yaani wameshindwa kunywa kwa sababu yameharibika. Mbuzi hawanywi licha ya binadamu. Kwa hiyo tunaomba, tunamshukuru sana baba huyu aliyetuletea maji leo. Yaani Mungu amsaidie sana kwa sababu ametuletea maji mazuri. Tunakunywa kwa leo, lakini kesho tutapata wapi? Tunaomba jamani, tusaidieni. Tunashukuru sana waheshimiwa wote waliotuletea maji.
Elis Daniel, mimi ni mjumbe wa serikali wa kijiji katika kijiji cha Losimingori. Pia ni katibu wa kanisa. Japokuwa kwa hali hii ambayo tupo, tunashindwa hata kwenda kanisani kuomba kwa sababu ya shida ya maji. Tunatoka kilomita 25 kufuata maji na mapunda. Inawezekana hauna punda, unaenda kuomba punda, unabebea maji. Baada ya kupata, unaenda maji machafu ambaye haisaidii. Sasa hivi watoto wengi wanaharisha kwa ajili ya maji haya. Kwa hiyo sasa sisi wamama tunateseka pamoja na watoto wadogo. Tunaomba msaada kutoka serikalini watusaidie. Kama kuna uwezekano wa kutupatia sehemu ya maji, hata tupate maji ya kutusaidia kwa ajili ya watoto wadogo, hasa sisi wamama tunateseka kufuata maji mbali. Maji yenyewe hayanyweki mdomoni, ukipika inakuwa matope tu. Sasa hivi ukiangalia ugali ambao tunakula sisi ni ugali mweusi, ni kama tunakula unga wa nani, wa ulezi, japokuwa ni unga wa mahindi, lakini maji imeharibika. Asante, asante, tunamshukuru Mzee Gulam kwa kutusaidia kupata maji haya. Mungu amsaidie, amdumishe tuweze kupata tena maji haya. Asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Letinga Oloshi, ni katibu mwenezi tawi la Losimingori, ambayo ni kijiji hiki cha Losimingori. Tuna shida kubwa sana ya maji, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu pamoja na Gulam kwa kutusaidia kwa siku ya leo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunalazimika kufata maji zaidi ya kilomita 12, lakini kwa sasa naona afadhali kidogo, maana hata yale maji imeshaisha tayari. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunategemea maji inaletwa kutoka kijiji cha Makuyuni ambayo ni zaidi ya kilomita 20. Wanakuja kutuuzia zaidi ya shilingi 700 kwa dumu la lita 20. Sasa ujumbe wetu tunataka ifike kwa Mama Samia kwamba wananchi wa kijiji cha Losimingori tunateseka kweli. Katika wilaya ya Monduli ambayo ina vijiji 62, ina wilaya 20, hakuna kijiji ambayo ina shida ya maji zaidi ya Losimingori. Kwa hiyo kama inawezekana, ujumbe wetu wananchi wa Losimingori kiujumla, tunaona kwa sasa jinsi tunavyoteseka hapa, akiwezekana angalau atutafutie hata maji kidogo, hata kutoka Arumeru au kutoka Arusha kuja kwenye kijiji chetu, maana tuna shida kubwa sana ya maji.
Maji katika eneo hili. Mheshimiwa, wape upeo uzuri rais wetu na mawaziri na wote kutuangalia sehemu hii. Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, tuepushe na magonjwa yaliyoko duniani. Ewe Mwenyezi Mungu, tuepushe na kila maasi na machafu yaliyoko duniani na yaliyokuwa yanatuzuru sisi wote. Mwenyezi Mungu, wote hawa hawaruhusiwi kunywa pombe na kufanya maasi, na mimi na sisi sote kwa pamoja, Mungu atunusuru. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie siku hii ya leo tukufu. Waliokuwa hospitali Mungu awaponye, waliokuwa wagonjwa majumbani Mungu awape afya, waliofariki waliotangulia Mungu awalaze mahala pema. Na hapa hii maji iliyoletwa, wote walioleta, waliochangia, Mungu awape afya na awape baraka insha Allah. Baada ya kusema haya, nawatakieni kuchukua maji kwa salama na tukae kwa salama na tuondoke kwa kuagana kwa salama. Asanteni sana, shukran jazila.